Mimi ni Judith na kukaribisha tuwe sote.
Omba kwa kutumia neno la Mungu, usiombe kwa kupayuka payuka tu. Unapiga kelele, Yesu nisaidie, unayajua tena mateso yangu wewe, umenyumba wewe, angalia ninavyosumbuka hapa, angalia sijala na shida tu, umeniacha hivi nilivyo, nipo hapa siku nyingi na mateso yameniandama. Maneno mengi ya kunung'unika, ya kulalamika, yote unaongea wewe. Sasa leo ninakufundisha kitu kimoja ambacho kinaweza kikakuvusha kwa namna moja kwenda namna nyingine, kwenda hatua nyingine, kwa namna nyingine utamuona Mungu. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Unapoomba, omba kwa kutumia neno la Mungu. Sasa hili somo ni nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Mathayo 7 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Ina maana kwamba usipoomba haupewi, usipobisha hautafunguliwa, usipotafuta hautapata. Unapokuwa ukifanya kazi, hebu omba, mwambie Mungu, ninafanya kazi. Umesema katika neno lako asiyefanya kazi na asile. Umesema katika neno lako nitafute nitapata. Mungu, ninakuomba nisaidie, niponye. Umesema wewe ndio uponyaye. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Naomba niponye. Unapokuwa upo kwenye wakati mgumu, usikae tu nalalamika, niko hapa, nimeshindwa, unaniacha, mbona sikuoni tu, umejificha wapi? Wewe Mungu gani? Mwambie Mungu, umesema nikuite nawe utaitika, na Mungu atakuonekania kwa sababu hilo ni neno lake. Yeye huliangalia neno ili apate kulitimiza. Yeye ni Mungu, Mungu mwenye nguvu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Omba kwa kutumia neno la Mungu, acha kupayuka payuka. Neno la Mungu hilo ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia yetu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11 utakuta habari hiyo. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu. Kwenye wakati mgumu, mwambie Mungu, neno lako ni taa, naomba likamulike maisha yangu. Neno lako ni mwangaza, naomba ukaangaze maisha yangu. Neno lako lina nguvu, naomba ukawe nguvu katika wakati huu mgumu. Mungu hawezi kukuacha kwa sababu umeomba kwa neno la kwake. Lakini ukiomba kwa maneno yako, haitakuwa rahisi. Tena hili neno la Mungu ni upanga. Waibrania sura ya 4 pale mstari wa 12, 13 na mpaka 14 utakuta habari hiyo. Neno la Mungu ni upanga. Unapoingia kwenye maombi ya vita, kwenye maombi ya kupinga mipango ya adui, mipango ya shetani, tambua bila neno huwezi kushinda, maana shetani mwenyewe anajua neno. Sasa wewe ukaenda na maneno yako, anakuambia toka, huniwezi, wewe ni mshamba tu, hakuna, wewe ni kitu gani? Wewe si chochote adui, huwezi kufanya kitu chochote katika maisha yangu, ondoka kwangu, mimi ni fulani. Unaongea maneno mengi, hata shetani atakushangaa. Lakini ukisimama na neno la Mungu, ukatamka neno la Mungu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Ninakanyaga nguvu zako adui, hauna mamlaka. Neno litasababisha adui akanyagwe. Unapokuwa kwenye maombi ya kuhitaji msaada wa Mungu, mwambie niite, mwambie neno la Mungu linasema, linatuambia kwamba niite nami nitaitika.
Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nafikiri kwenye kitabu cha Yeremia 33 hapo mstari wa 3, mwite Mungu na ataitika. Mwambie Mungu, ninakuita, niko wakati mgumu, siwezi, nahitaji msaada wako, nionekanie. Mungu atakuonekania kwa sababu tu umeliangalia neno lake, na yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Jambo lingine ambalo linaweza likatufunza ni habari ya mfalme Daudi. Wakati huo Daudi akiwa ni mtoto mdogo, akiwa ni kijana mdogo, Biblia inasema kijana mwekundu. Kwenye kitabu hicho cha Samueli wa kwanza sura ya 17 huu mstari wa 45, ukianzia mwanzo kabisa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, habari ya Daudi yote utaipata pale. Daudi alikuwa mdogo tu, walikuwa ndugu zake wengi, lakini yeye alikuwa ni mdogo. Lakini kwa historia ya Daudi ndiye aliyemwangusha Goliath, ambaye Goliath alikuwa ni mkubwa, alikuwa ana miraba mikubwa, lakini Daudi kijana mdogo tu aliweza kumwangusha. Daudi alitambua, akamwambia Goliath, wewe unanijia kwa mapanga na marungu, mimi nakujia kwa neno la Mungu. Wakati huo Goliath alikuwa amesema atamvunja vunja Daudi na nyama yake atawapa ndege. Lakini Daudi alitambua kwamba Goliath ana mapanga na marungu, lakini yeye ana neno. Goliath ni nani? Goliath ni matatizo yako ulio nayo. Goliath ni magumu yako ulio nayo, yamesimama mbele yako kama mlima, yamesimama mbele yako kama majaribu, yamesimama mbele yako yanakukatisha tamaa. Lakini unapokuwa umeliangalia neno, umesimama kwenye neno hilo, neno litakuwa nguvu, litakuwa upanga, litakuwa nyundo, na wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Una uwezo wa kuambia matatizo kwamba mnanijia kwa nguvu, mimi ninalo neno, ninatisha chini kila mamlaka zozote na zikatii kwa sababu ya neno. Lakini ukiombaomba tu hautapata majibu. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Madam RD. Ninaomba tu kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe subscribe Ebeneza RTV ili wa kwanza kupokea taarifa ya mambo mazuri ya ufalme wa Mungu.